Kuna mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa na shoka kichwani pamoja na mgongoni akiwa chumbani kwake. Taarifa hii bwana imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Abwao, ambapo amesema tukio hilo limetokea tarehe 4 mwezi huu wa kwanza, na anasema siku ya tukio huyo mtu alikuwa yuko chumbani kwake, akavamiwa na huyo mtu na akaanza kumpiga na shoka kichwani pamoja na mgongoni, ambayo ndio imekuwa chanzo cha kifo chake. Na anasema kwamba mtuhumiwa ambaye alikuwa anamtuhumu mtu huyo kwa kushirikiana na mganga wa kienyeji. Yaani huyo mtu alioua ni baada ya kwenda kwa mganga. Mganga akamwambia kwamba mtu fulani ndo amemtorosha mkeo kwa sababu mke wake hajamuona yani karibia mwezi mzima mke wake amemtoroka. Sasa baada ya kwenda kwa mganga akaambiwa kwamba alomtorosha mkeo ni fulani. Kwa hiyo yeye kamwamini sana mganga yale maneno alomwambia, ndo akachukua shoka kwenda kumfuata ule mtu na kumpiga mpaka kusababisha kifo chake. Sasa chanzo cha mauaji haya inasemekana ni wivu wa mapenzi kama ambavyo nimekuelezea hapo kwamba baada ya kwenda kwa mganga kwenda kuangalia huko mke wake yuko wapi na kuambia kwamba mke wake mganga kumwambia kwamba mke wako yuko na fulani, ndio kwenda yeye kwenda kufanyia hayo mauaji ya kumpiga mtu. Sasa kamanda amesema mtuhumiwa alikamatwa akiwa na shoka ambalo linadaiwa kutumika katika kukamilisha mauaji hayo, na wananchi ndio walikuwa wa kwanza kwenda kutoa taarifa kwa polisi kwamba jamani, kuna mtu ameuawa kwa kupigwa na shoka na hivi na hivi. Katika polisi kufuatilia, ndo wakaja wakagundua kwamba huyo bwana ndo mhusika wa tukio hilo, na baada ya kuulizwa ndo akasema hivyo kwamba mganga alimwambia mambo ya kuamini, mambo ya ushirikina, mambo ya kuamini waganga, kwamba mganga amemwambia kwamba mke wako yuko na mtu fulani. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati anaenda kutimiza huo unyama wake au mauaji yake, yule baba hakuwa na mkewe, alikuwa yuko mwenyewe. Lakini kwa sababu sasa kashaambiwa na yeye ana imani hiyo, akaamini kwamba alikuwa na mkewe, ndio akakamilisha hicho ambacho amekifanya. Kwa hiyo chanzo cha mauaji haya kutoka huko Tabora Nzega ni wivu wa mapenzi. Mwaka unaanza, mtu anaanza kufanya mauaji jamani. Ndio hivyo, ni taarifa ambayo imethibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ya mauaji hayo kufuatia wivu wa mapenzi. Kamanda Richard Abwao. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.